Ninawasalimu wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Walimu wa shule za msingi pamoja na walimu wa shule za sekondari wameweza kutangaza mgomo kuanzia tarehe 26. Yaani wapenzi watazamaji, si unaona wanafunzi watafungua muhula wa tatu tarehe 26 mwezi huu wa Agasti, na walimu wameweza kutangaza mgomo siku hiyo hiyo. Hakuna kukanyaga shuleni. So endapo mzazi utaweza kumtuma mtoto wako kuelekea shuleni, ataenda kujifunza. Hapata kuwa na walimu ambao watakuwa wanawaangalia. Kama ni shule za mixed school, unaelewa kile ambacho wanafunzi wanaweza wakafanya endapo walimu hawatakuwa shuleni wa kuweza kuwaangalia. Je, mbona walimu wa shule za msingi na sekondari wameweza kutangaza kwamba wataandamana na kugoma? Wapenzi watazamaji, by the way, inaonekana kwamba chini ya utawala wa Bwana William Ruto kazi imeweza kumshinda kabisa. Kazi imeweza kumshinda Rais William Samoei Arap Ruto. Because kama angekuwa anajua cha kufanya, hatungekuwa tunashuhudia migomo hapa nchini na maandamano. Kuna mgomo ambao utaanza wakati wowote kuanzia sasa hivi, mgomo wa JKIA. Wafanyakazi wote wa JKIA watakuwa wanaandamana kupingana na hatua ya utawala wa Rais William Ruto kukodishana uwanja wa ndege kuelekea India. Wale wafanyakazi watakuwa wanaandamana wakipingana na hilo kwamba endapo JKIA itaweza kukodishwa kuelekea India, watapoteza ajira zao, kazi zao zitaisha. Kwa hivyo watakuwa wanagoma wakifanya nini? Wakipingana hatua za serikali kukodishana JKIA. Hiyo haijaweza kutulia. Sasa hivi tena tumeweza kuona walimu wa sekondari na wa shule za msingi, nikimaanisha primary school and secondary school, wametangaza mgomo wa joint strike. You know, when they are speaking about a joint strike, it means that they are paralyzing the education in both primary school and the secondary school. Na nielewa, kipindi cha Uhuru Kenyatta, aliyekuwa waziri wa elimu kipindi hicho mwaka 2016-17, Dr. Fred Matiang'i aliweza kumaliza maandamano ya walimu kabisa. Tangia 2017 up to 2023, hapo hatukuwahi sikia maandamano ya walimu na mgomo ya walimu, because Matiang'i aliweza kuwaleta walimu akawaketisha chini, wakaelewana. Walimu wakasema matatizo yao, serikali ikasema penye wataweza, serikali ya Uhuru Kenyatta. Matiang'i akahakikisha kwamba walimu matakwa yao yanatekelezwa, wakasaini what we call a collective bargaining agreement ambayo inaitwa CBA. Sasa kitu ambacho kimeweza kutofautiana na utawala wa William Ruto. Okay. Sababu kuu ya walimu kutangaza kwamba watagoma kuanzia tarehe 26 Agosti mwaka 2024, wanasema kwamba serikali ya Bwana William Ruto imeweza kushindwa kutekeleza mahitaji yao. The government has failed to honor their demands. According to Kuppet Teachers National Chair Omboko Milemba, who is also an MP of Emuhaya, and according to KNUT Teachers Chairman Collins Oyuu, waliweza kusema kwamba walimu wamekuwa na moyo sana. Walimu wamekuwa wakingojelea angalau TSC, tume ya kuajiri walimu, waweze kutekeleza mahitaji yao ya nyongeza ya mishahara ya CBA kuanzia mwaka 2021 mpaka 2025, mwaka 2021 mpaka 2025, but serikali haijaweza kutekeleza hilo. Waliweza kuelewana kwamba kuna agreement ambayo waliweza kusign, waliweza kuelewana kwamba walimu wataongezwa mishahara kati ya mwaka 2017 mpaka mwaka 2021. Kila mwaka wangekuwa wanaongezwa kitu kidogo kitu kidogo. Then from 2021 up to 2025 kuna ingine nayo walikuwa wanaongezwa kama kaelfu kamoja kaelfu kambili hivi. Hiyo haijawahi tekelezwa. So ndio imeweza kuwafanya wao kutangaza mgomo na maandamano. Tumeweza kuelewana wapenzi watazamaji? So kipindi ambapo hao walimu wameweza kutangaza maandamano na mgomo, wameweza kuweka mahitaji kwenye meza, mahitaji manne kwenye meza ambayo wanaomba yaweze kutekelezwa ndiposa warudi shuleni. So tayari walimu wametangaza mgomo wa shule za msingi na sekondari na wakatoa 4 demands ambazo wanataka zitekelezwe ndiposa warejee shuleni. Demand number 1, wanasema kwamba the 2021-2025 CBA iweze kutekelezwa, waongezwe mishahara. Demand number 2, wanataka a new negotiation of new CBA of increase of salary. Wanataka waweze kuongezwa mishahara na wasaini a new collective bargaining agreement between 2025 ambayo itaenda mpaka 2030. Demand number 3, walimu hawa wanataka promotion ya walimu 130,000. So wanataka kuna walimu ambao wameweza kuongeza masomo. Najua walimu wanaongeza masomo hata kama wanafundisha wanafunzi shuleni. So wanasema kwamba kuna walimu ambao wameweza kusoma na wameweza kugraduate. So wanataka walimu 130,000 wapandishwe vyeo. Number 4, walimu hawa kwenye mgomo wao wametangaza kwamba wanataka serikali iweze kuwaajiri walimu 46,000 permanently, yani waweze kuingia kwenye kitabu cha TSC cha kudumu kuweza kulipwa mshahara. So hao walimu ni wa junior secondary school 46,000 waajiriwe. Alafu demand number 5 na ya mwisho wanasema kwamba wanataka walimu 20,000 wapya waweze kuajiriwa. Endapo serikali haitaweza kutekeleza hayo, walimu hawa wamesema kwamba hawatakuwa shuleni. Na nielewa wapenzi watazamaji, hawatakuwa shuleni, watakuwa wanagoma. Na nimeweza kukueleza kwamba walimu wakigoma, wanafunzi hawatakuwa na mtu wa kuwafunza shuleni. Hasara itakuwa kwa mzazi mwenye analipa karo, mtoto afunzwi. Na walimu wamesema kwamba hawatakanyaga shuleni mpaka walimu wapya 20,000 waajiriwe, walimu 46,000 waweze kuajiriwa katika kitabu cha kudumu, permanent jobs. Wanataka new CBA agreement ya kuongezwa mishahara. Wanataka walimu 130,000 waweze kuajiriwa, yani waweze kuongezwa cheo, waweze kupewa promotion. Serikali hii itatekeleza kweli? Serikali hii itatekeleza haya kabla ya maandamano hayo na mgomo huu ambao umeweza kutangazwa kuanzia tarehe 26? Ama watangoja walimu wagome jinsi ambavyo nurses waliweza kugoma wakalala mpaka nje ya afisi za Afya House, ndiposa wakaweza kuongeza mishahara? Watafanya hilo kweli? Mimi vile naona utawala huu unazidi kuporomoka. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. God bless you. Asanteni sana.